Waziri Mkuu wa Nepal Khadga Prasad Sharma Oli amejiuzuru, ambapo kwa mujibu wa taarifa za msaidizi wake ni kwamba amefikia uamuzi huo baada ya mawaziri wake watatu kujiuzuru kufuatia maandamano makali yanayopinga ufisadi unaofanywa na serikali nchini humo. Hii ni TriGen Media. Wakikaidi amri ya kutotoka nje, waandamanaji walivamia ofisi ya chama cha siasa kikuu nchini humo, Nepal Congress, na makazi ya wanasiasa kadhaa mashuhuri, ikiwa ni siku moja tu baada ya watu 19 kuuawa na vikosi vya usalama. Usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu Septemba 8, serikali iliondoa marufuku iliyowekwa dhidi ya mitandao ya kijamii ambayo awali yaliwekwa ili kudhibiti mtandao na mawasiliano ya kimtandao ya maandamano hayo ya Gen Z katika mji mkuu Kathmandu na miji mingine nchini Nepal. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Nepal imearifu kufungwa kwa huduma za uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kathmandu kutokana na maandamano hayo. Viongozi wengine waliochukua uamuzi wa kujiuzuru pia ni waziri wa ugavi wa maji Pradip Yadav amewasilisha ombi lake la kujiuzuru akilaani na kuita ni kitendo cha kikatili cha serikali kufuatia mauaji ya waandamanaji 19. Katika taarifa yake ya kujiuzuru, Yadav alisema anajiuzuru ili kuunga mkono maandamano ya Gen Z na kupinga ukandamizaji wa serikali. Kwa mujibu wa Kathmandu Post, nao waziri wa mambo ya ndani Ramesh Lekhak na waziri wa kilimo Ramnath Adhikari pia wamejiuzuru kwa sababu ya hatua za serikali dhidi ya waandamanaji. Ripoti kutoka nchini Nepal zinasema kuwa jeshi la taifa hilo limeanza hatua ya kuwahamisha mawaziri kwenye makazi yao kwa njia ya helikopta ili kunusuru maisha yao, huku mashambulizi dhidi ya nyumba zao yanayotekelezwa na waandamanaji yakiendelea. Rais wa Nepal Ramchandra Paudel ameanza mchakato wa kuwapata viongozi wengine watakaochukua nafasi zilizoachwa wazi na mawaziri waliojiuzuru. Hii ni TriGen Media.